Serikali ya Tanzania imetekeleza kwa kiasi baadhi ya mabadiliko ya sheria mbalimbali yaliyopendekezwa na wadau katika kulinda haki za binadamu. Afisa uchechemuzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Wakili Maduhu William amesema hayo mkoani Morogoro katika kikao kazi cha siku mbili ambacho kimelenga kufanya tathmini ya hali ya haki za binadamu hapa nchini ambacho kimejumuisha asasi za kiraia pamoja na serikali. Wakili Maduhu amesema kuwa eneo mojawapo ambalo serikali imelifanyia kazi ni kuruhusu mtoto wa kike akipata ujauzito kurejea shule ili kuendelea na masomo, huku akisema serikali imepokea mapendekezo 108 kati ya 287 kwa lengo la kuyafanyia kazi katika kipindi cha miaka 4.
Hamjafanya. Kwa hiyo kubwa ni hilo. Na mfano mdogo tu niseme kwamba moja ya eneo ambalo serikali iliahidi kulifanyia kazi ilikuwa ni la wasichana wanaopata mimba wakiwa shule kurejea shuleni. Nikiri kwamba serikali imelifanyia kazi. Kuna eneo ambalo moja wapo tutaweka tiki kwamba hili wamefanya. Lakini eneo jingine ambalo serikali iliahidi kipindi kile waziri akiwa ni Mheshimiwa Simbachawene mwaka jana mwezi Machi kule Geneva, ni kwamba wangefanya review ya mabadiliko ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari. Bunge la mwaka huu mwezi wa 6 ile la budget wamefanyia review ya sheria. Tutasema hili wamefanya. Eneo jingine ambalo serikali iliahidi ni eneo la katiba mpya. Mpaka sasa katiba mpya hatuna. Hili hatuna nia ya kugombana nao kupasa macho, tutawaambia hili serikali hamjafanya. Eneo jingine ambalo serikali iliahidi kulifanyia kazi ilikuwa ni kufanya review ya sheria ya makosa mtandaoni, Cyber Crimes Act. Serikali haijafanyia review ya sheria. Hapa tutasema hapa hamjafanya kazi. Lakini pia eneo jingine ambalo serikali iliahidi ilikuwa ni kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonekana kubinya au kusigina uhuru wa kujieleza, ikiwemo nyinyi waandishi wa habari. Kwa kiasi kikubwa sheria nyingi zile serikali imezifanyia kazi isipokuwa chache kama hii ndio hitaji hapa ya ile Cyber Crimes Act. Kwa maeneo haya kwa ujumla tutasema hili wamelifanyia kazi, hili bado. Na mwisho kabisa ni kwamba serikali ilikubali mapendekezo 108 kati ya mapendekezo 287 kwamba haya angalau yanaendana na mazingira. Na mapendekezo kadhaa, kwa mfano eneo la
Kwa upande wake, meneja idara ya habari na uchechemuzi kutoka shirika la Haki Elimu, Bwana Elisante Kitulo, anaelezea baadhi ya mapendekezo ambayo serikali imeyapokea, huku makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA Bi Tungi Mwanjala akisema kuwa watu wenye ulemavu bado wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo miundombinu isiyo rafiki katika baadhi ya majengo pamoja na lugha za alama kwa watu viziwi.
Wa elimu, mapendekezo mengi ambayo yalitolewa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa nchi ya Tanzania ilikuwa ni swala la kumrudisha mtoto wa kike shuleni baada ya kujifungua. Kwa hiyo serikali ilipewa mapendekezo mengi ya kuandaa mazingira ya kisera ili watoto wale waliokuwa wamekatiza masomo yao kwa sababu ya kupata ujauzito waweze kupata fursa ya kuendelea na masomo baada ya kujifungua. Kwa mapendekezo mengi yalikuwa yamejikita kwenye hilo eneo. Kwa hiyo serikali ilivyoenda katika majumuisho ya mara ya pili ya kupitia hali ya haki za binadamu nchini iliweza kuyapokea na kuyakubali mapendekezo hayo. Kwa sisi kama wadau wa elimu tunaona ni hatua moja muhimu sana katika kuhakikisha kwamba haki ya kupata elimu kwa mtoto wa kike inafanyiwa kazi. Lakini wote tunafahamu kwamba pia Rais wa Jamhuri ya Muungano hata kabla ya kwenda katika ile awamu ya pili ya kupitia mapendekezo haya alishatoa tamko kwamba watoto wanaokatiza masomo kwa sababu za ujauzito waweze kurejea shuleni. Na sasa tunapozungumza tayari kuna miongozo kabisa ambao serikali imeutoa unaowezesha wasichana lakini pia hata wanafunzi wengine waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali kuweza kurejea shuleni kwa utaratibu ambao serikali imeuweka.
Eneo la afya ndipo nilipozungumza kwamba kwa ujumla bado pana changamoto, kwa sababu mtu kama mimi ninapoenda bado nanyanyapaliwa, hata mawasiliano yanakuwa ni changamoto kubwa, na bado sio kwa mimi tu, hata wenzangu wengine wenye ulemavu mwingine. Hata ukiangalia hospitali kubwa ya Muhimbili ambayo ni hospitali ya taifa, bado mazingira sio rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu ukifika pale bado tunanyanyapaliwa kikubwa zaidi, kwa sababu panatakiwa pawepo na wakalimani, pawepo na wataalamu ambao wanafahamu saikolojia ya watu wenye ulemavu kwa ujumla. Mambo mengine ambayo bado hayatekelezwa, tuseme eneo la miundombinu bado. Kwa mfano vitanda unakuta ni virefu, kwa mtu ambaye mwenye ulemavu wa viungo inakuwa bado sio rafiki. Ukiangalia kwenye hizo hospitali kubwa za rufaa na hii ya taifa kidogo, lakini ukirudi huko vijijini still bado changamoto ipo.
Bado hatujajumuishwa kikamilifu vile ipasavyo.
Mimi ni Rajab Mohamed, Moka Media.